A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika majina mazuri 99 kuna majina mawili ambayo yamefatana, na ndiyo ya mwanzo Ar-Rahman Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma na mwenye huruma. Na kabla tujasonga mbele, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza tuweni na huruma, tuweni na huruma. Na kabla tujasonga mbele, sikizeni hii video. Tusipokuwa na huruma tutaokoana kivipi? Tusipokuwa na huruma jamii yetu zitasimama kivipi? Tusipokuwa na huruma familia zetu ndio zitaangamia. Sikizeni huu utambi, sikizeni hii video kulingana na hali ya maisha.
Na siku moja baada ya muungano wa madaktari kutoa ilani ya siku 7 kufanya mgomo wa kitaifa iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewarai madaktari kusitisha mgomo na kutoa nafasi kwa mazungumzo ili kupata suluhu. Waziri huyo pia ametoa hakikisho kwamba suala la madaktari wanafunzi kupata ajira litaangaziwa.
Baada ya mamia ya wafanyikazi wa sekta ya afya kuandamana jijini Nairobi wakilalamikia kile walidai ni serikali kukosa kushughulikia matakwa yao na madaktari kutoa ilani ya siku 7 ya mgomo, serikali imeingilia kati kutafuta suluhu kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizungumza katika hafla ya kusafirisha vifaa vya kuhifadhi chanjo kwa serikali za kaunti, amewaomba madaktari kusitisha mgomo na kuruhusu mazungumzo.
Allow a discussion and conversation to take place. As I have said, there are many things that we need to discuss. A strike will not resolve. A solution will only be found when we sit on the table and discuss as all stakeholders.
Waziri Nakhumicha amewataka madaktari kuwa na subira, akisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kufanyia marekebisho sekta ya afya, ikiwemo utekelezaji wa bima ya afya kwa wote ambayo itawahusisha wahudumu wa afya kwa njia kubwa.
Mine is to ask for their patience as we finalize that from the meeting they have had with the PS, I'm going to be briefed. We will find a way forward. And one of the important pillars of universal health coverage is health workers. So there's no way I can ignore them. There's no way the ministry can ignore them.
Nakhumicha aliyekubali kucheleweshwa kwa shughuli ya kuwatuma madaktari wanafunzi kwa vituo vya afya kusoma huku wakitoa huduma, amesema watashughulikia swala hilo ambalo limekuwa kero kwa miaka kadhaa.
These facilities must have health commodities that these interns will use. So there are many things that need to be prepared and be available for us to have interns to be posted and for them to acquire the knowledge that they so need under that internship program. So the ministry is putting together all this.
Wizara imetoa ahadi kuwa Mustakabali mwafaka utaafikiwa kabla ya makataa ya siku 7 yaliyotolewa na madaktari kukamilika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Baada ya kusikiza hii video, kabla tujasonga mbele, ndugu wapenzi Waislamu na wale ambao pia mjajaliwa kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu atawaongoza na atawabariki na neema zake zitakuwa juu yenu insha Allah. Nikidhani ndugu wapenzi Waislamu, ninashukuru mumesukuma mwezi wa Ramadhani, mmeacha vilivyo vizuri vyote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mkaacha mali zenu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mkaacha vyakula kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mkawacha zile makuku na chips zinazozunguka kule tauni kwa mahoteli zimewekwa pale, lakini mkaziwacha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mkasikia kiu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na hii kiangazi ya jua kali, ingawa tumebarikiwa kwa siku mbili mvua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukisema alhamdulillahi rabbil alamina. Mkafunga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa kumtii na kuonyesha uchaji wake, mkaonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na mkawa na uchaji, mkavumilia. Allah awajalie pepo iliyo bora, iliyo na mito na kila la heri insha Allah. Nashukuru siku ya leo ni 26 katika siku za kawaida za kizungu, lakini katika mwezi wa Ramadhani, siku za kalenda ya Kiislamu, leo ni siku ya 16, ingawa tujakamilisha, lakini insha Allah tutaikamilisha. Mwenyezi Mungu atujalie afya, atujalie neema ya uhai tuweze kuikamilisha, na siku ambazo zimebakia siku 14, naye pia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kukamilisha Ramadhani yetu vyema insha Allah. Allahumma amina. Kabla tujasonga na tujaendelea na ile video yetu ambayo tumeitazama kule tukaiona, ndugu wapenzi, tunastahiliwa kwanza tuwe na kitu ambacho kinaitwa huruma. Mwenyezi Mungu angekuwa na huruma na sisi, wallahi sisi tungeweza kupumua. Na ukikuta nafasi kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu ametujalia kama sisi wanadamu tunakosa, lakini anatuchukulia kuwa ni wadhaifu na anatustiri maovu yetu na anatujalia neema na afya, tunakula na tunakunywa, na anatusamehea madhambi zingine ambazo tunazifanyanga kimakusudi na zingine hatuzifanyi, tunafanya kwa sipo kujua, kwa kukosa kujua. Lakini ukikuta katika mwezi huu unapoomba Allahumma innaka afuhun karimun tuhibbura afwa fa'fu, Mwenyezi Mungu anakusamehea madhambi yenye umetenda yote na anakustiri, hakuweki uchi, anakustiri, unasamehea madhambi zako zote. Wewe ni nani usiyekuwa na huruma kwa binadamu wenzako? Tazama kina mama zetu katika ile video, Tazama kina wazazi wetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia visomo, mmesoma. Enyi madaktari, leo hii ni siku yenu, kuweni na huruma. Hapana angalia pesa, ila angalieni kizazi ya kesho. Ikiangamia leo hii, ni kina nani watarudi katika miguuni mwenu? Wewe unayeandamana umekosa kuridhika na kile kidogo. Nchi yetu iko na ukame, nchi yetu iko na madeni, nchi yetu iko na njaa. Hayo yote ni majukumu lazima yule ambaye alijaliwa kuwa kiongozi awajibikie, na pia sisi wa chini tumsapoti katika uchumi, tumpige sapoti ili aweze kukamilisha madeni ya wenyewe tuliokula kabla ya yeye kuingia katika uongozini. Zile barabara tunazopitia mzuri, flyover tunazopitia mzuri tukikimbia jamu, hayo yote yalikuwa ni madeni na ni lazima yalipwe. Na wewe unayepigania sasa hivi unalia mshahara ni kidogo, kabla hujalalamika jiulize ni wangapi wamesoma wako na degrees, wamesoma wako na degree, wengine ni maprofesa, lakini wamejaribu kuapply kazi kwa serikali lakini wameshindwa. Kina mama zetu, kina watoto zetu, kina ndugu zetu wamesoma lakini wameshindwa kuapply kazi kwa serikali. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu alikuhurumia wewe na akakujalia kuwa daktari, akakupea neno utu wa kuhudumia binadamu, akakujalia elimu ya kuhudumia maisha ya mwanadamu, ukaweza yani kuwa daktari ili uweze kuokoa uhai wa mwanadamu. Ukakosa pia wewe kuwa na huruma kama vile Mwenyezi Mungu alikuhurumia, kukujalia neema ya elimu. Ila saa hizi tazama, mahospitali zimefungwa na zilizofunguliwa ni chache na ni private. Saa hizi uchumi iko, ukigonjeka homa peke yake ambayo ungeenda kule ukapatiwe mara moja ama Panadol kwa serikali ulipe shilingi 50, 100. Saa hizi ukigonjeka hata malaria ukapelekwa private utaitishwa maelfu na maelfu ya pesa, na wallahi huenda hauna chochote, utalipia nini? Kuweni na huruma, tusiangamize kizazi yetu kwa sababu ya mishahara. Ridhikeni na kile kidogo mnachopewa, na kama mshalalamika malalamishi yenu yamefika kule, wacha waajibike pole pole, lakini pia nyinyi nanyi muwe na neno, muwe na huruma kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuhurumia wewe. Uhai ulio nao si kwa mapenzi yako. Tazama saa hii ni watu wangapi wako wanakufa mahospitalini, hakuna madaktari. Wewe uko pale tu kuhudumia yule mgonjwa, kumpatia dawa, sio umpatie uhai, kumpatia dawa ili iweze kuokoa uhai wake, lakini imekuwa vigumu kwako. Saa hii watu wengi wamesoma, wako na makaratasi, lakini hawana kazi. Na kama wewe umejaliwa kuwa na kazi, ukachaguliwa na serikali ukawa daktari, wacha kichwa, wacha kiburi, usijione kuwa ni mfalme. Kwa hakika huu ni mtihani. Hurumieni kwanza Kile kizazi kinachohangamia, watu ambao wako wanakufa kwa ajili yako wewe mmoja tu. Wewe ndio umebeba nusu ya uhai ya maisha ya wanadamu wote. Kama vile Mwenyezi Mungu amebeba swichi ama remote ya uhai ya maisha ya ulimwengu mzima ya wanadamu, na wewe ukajaliwa kubeba uhai ya wanadamu katika country yako, alafu unakuwa na kiburi. Mwenyezi Mungu angekuwa na huruma na sisi, tungeangamia sisi wote. Mwenyezi Mungu angekuwa na moyo kama wako, sisi wallahi tungeweza kukua. Lakini ndugu zangu, kaka zangu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia elimu, msitumie elimu yenu kuwadhulumu wanadamu. Kama nyinyi tu, nyinyi wenyewe tu mumedhulumiwa tu kidogo na upande wa vyakula kupanda bei, unga kupanda bei, hadi paka mkaandamana mkasema ni presidenti mgani huyu asiyekuwa na huruma. Sasa mbona pia nyinyi madaktari watu wanakufa kwa ajili yenu, mbona msikuwe na huruma kama jinsi ambavyo mlikuwa mnaandamana kwa ajili ya president akuwe na huruma, watoto wenu wasife njaa? Mbona msiandamane? Mbona mliandamana? Na mbona nyinyi saa hizi mnaandamana pia? Mumeona wagonjwa wanaandamana ili nyinyi madaktari murudi kazini? Fikirieni sana. Hurumianeni, mkuweni na huruma. Neno huruma. Saa hii watu wanakufa. Mwenye hana pesa saa anakufia kwa nyumba. Hospitali ziko, yale madawa yaliyowekwa yapo. Hakuna kapito yako kama wewe daktari umeweka ndani, ambayo unasema hata nikilipwa 1,000 nitaona hasara. Mshahara wangu hata nikilipwa 20,000, 50,000, kapito yangu yenye niliweka ndani inaharibika, lazima nilipwe. Hakuna kapito yako, ila wewe pale tu ni kukaa na kusupply na kuhudumia watu ili ulipwe, lakini bado inakuwa ni ngumu kwako. Unaona kile kidogo unacholipwa ni kidogo, unalalamika hadi paka watu wanafikia mwishowe wanaangamia kwa ajili yako. Sahi bado ni mapema, kimbieni, mkuwe tu na uchaji peke yake. Fanyeni muwe na huruma, muogope Mwenyezi Mungu, mjue elimu mlio nayo si kwa mapenzi yenu, ila ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtambue kuwa ya kwamba kuna wale ambao wamesoma lakini hawana uwezo, wajakuwa na uwezo wa kuajiliwa. Lakini kama ukaajiliwa, wacha kiburi, rudini kazini, kile kidogo ridhika nacho kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, na kwa ajili Mwenyezi Mungu alikuchagulia hiyo nafasi kuwa yako, na uwe na huruma kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amebeba huruma aliyo nayo Arrahim, mwenye kurehemu, na yeye ni mwenye huruma. Bismillahi Rahmani Rahim. Yeye ni mwenye huruma, anatuhurumia sisi. Wewe ni nani usihurumie wanyonge? Mbona usijitolee kwa kuokoa maisha ukijua mshahara wake siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ndiye anakulipa. Mshahara wake ambao Mwenyezi Mungu huwa atakulipa ni bora zaidi kuliko unaolipwa na serikali. Tazameni saa hizi wamama wetu wajawazito vile wanahangaika, wanakufa kwa ajili yenu nyinyi mnaoweza kuwa na uwezo wa kuwazaisha. Sasa wanakufa na watoto matumboni. Ni nani kesho hii atarudi miguuni mwenu sasa? Yule mtoto ambaye tunatarajia kesho hii kuokoa maisha ya wengine insha Allah, amekufia katika tumbo, katika uzazi wa mamake. Amezaliwa amekosa matibabu kwa ajili yako wewe daktari. Kuweni na huruma, kuweni na huruma, muhurumieni binadamu kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatuhurumia sisi waovu na wasiokuwa waovu, na anatustiri sisi waovu, hatuaniki. Kama kuweni na huruma kama jinsi ambavyo wewe unastahiliwa ufanyiwe wema, pia fanyia wenzako wema, fanyieni wenzako mazuri kama jinsi ambavyo mnafanyia wenza nao pia ungependa ufanyiwe mazuri. Kwa hakika chukulia hii nafasi, wewe daktari ungekuwa ndio mgonjwa sasa for now, ungekuwa wewe ndio mama mjamzito for now, alafu sasa madaktari wamegoma, ungefiru namna gani? Katika wale wagonjwa mnaogoma mkose kuwahudumia kwa sababu mujaongezewa mishahara, wengine mujalipwa mishahara. Kati ya hao wanaodhulumiwa sasa hivi iko ndani watoto, kina mama zenu, kina babu zenu, wote wanaumia, mliowajua na msio wajua, wote wanaangamia. Watu wamekufa wangapi tangu mgome hadi paka sasa hivi? Karibu wiki mbili na nusu. Ni wangapi wamekufa? Na ni wangapi mngeweza kuokoa kwa huu muda mfupi tu? Ni wangapi mngeweza kuokoa? Hata ni heri, ninasema ni heri mtu afe njaa ama mtu agonjeke aumwe na njaa kuliko aumwe na ugonjwa bila ya matibabu. Njaa utakunywa maji na itakusukuma, lakini ugonjwa itakuangamiza kwa sekundi moja. Njaa itakuuma, lakini utakuwa na nguvu ya kuandamana na kubeba mawe kama kina ndugu zetu wale wa kubeba maroko booster na kwenda kuandamana kwenda State House. Lakini kwa hakika ukiwa dhaifu, ukikosa, ukiwa mgonjwa, hauwezi ukawa na uwezo wa kubeba mawe kuelekea State House kuandamana president aongezee madaktari mshahara. Ni heri basi sisi tungewapigania nyinyi, tuseme muongezewe mshahara kama jinsi ambavyo sisi president anapopandisha uchumi juu tunaandamana sisi, kwa sababu sisi ndio wenye njaa na tunaenda kule. Kwa nini unga imefanya nini? Imepanda bei. Kwa mbona bidhaa zimepanda bei? Unga ishuke. Ndugu zangu, tuweni na huruma. Na nyinyi pia viongozi, Mwenyezi Mungu kama amewajalia kuwa viongozi, pia nanyi muwe na huruma. Tuhurumianeni. Qur'ani inatuambia tuhurumianeni. Mwenyezi Mungu anatueleza tuhurumianeni na tuwe ni wenye huruma. Viongozi muhurumieni wale wa chini, wa maisha ya chini. Wale wanaoangamia ni pesa zao ndio zinazolipa madaktari. Hapo ndani hakuna capital ya mtu, hakuna capital ya president fulani ambaye anaiweka ndani kwa ajili yake, akatoa pesa zake kama yeye, akasema hata kama akiongezea wale mshahara akose kuwaongezea itamuuma, ila zile pesa bado ni za wale wale wanaowahangamia sasa hivi. Watu wakikufa kwa ajili ya magonjwa, enyi viongozi, ni kina nani watarudi miguuni mwenu kesho? Ni nani wataongoza kesho hii? Pia nyinyi mkuweni na huruma, hurumieni wale wanyonge wa chini, hurumieni wale waliowachagua waweze kupata tiba, waweze kupata dawa, ili angalau wakiwa hai kesho hii sasa iweze at least wengine warudi miguuni mwenu kesho hii, waongoze vizazi vingine. Kuweni na huruma, muhurumieni wale wanyonge wa chini. Pesa zao ndio bado zinawatibu, zinawapewa matibabu, kwa sababu ushuru wanayoitoa ni kama saving kwao, wanasevungu kwa serikali. Na lazima mtu anapokuwa mgonjwa lazima ahudumiwe. Hizo saving zao mwache zifanye kazi, zilipe madaktari ili waweze kuhudumia wananchi. Viongozi, kuweni na huruma. Lakini nyinyi kazi yenu ikiwa ni kwenda kule kila saa mikutano, kila saa nini, mwisho mkisoma bajeti zimepanda, nyinyi kazi yenu ni kula raha na starehe, na ni pesa za wananchi ndio mnakalia, na huku wanakufa wanaangamia, ili muweze kupata nafasi za kwenda kwa matanga kupigania kule mangumi. Wallahi mnabeba msiba msioijua siku ya Kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusipohurumiana viongozi, muhurumiane, muhurumie wale wanyonge wa chini. Kabla hujakula hujaweka kizuri mdomoni, kumbukeni yule ambaye afya yake imedhoroloka. Kumbukeni ile vizazi, wale wazazi waliobeba ujauzito. Imagine saa hizi wanakufa kwa ajili yenu. Hamtaki kufanya kazi kama nyinyi madaktari kuwahudumia, kwa sababu hiyo ni nafasi mmechaguliwa na Mungu amewapatia hiyo nafasi, akakupatia elimu ya kuweza kuhudumia nusu ya maisha ya mwanadamu, ukaanza kuwa mjehuri. Madaktari, mhurumieni wale wanyonge na mkumbukeni katika elimu yenu pia ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni wengi ambao wamesoma wajapata nafasi hiyo. Na nyinyi mkigoma, ama kwa mfano saa hizi kama nyinyi madaktari mnapogoma hivyo mkafa nyinyi wote, haimaanishi Kenya haitasonga mbele, hakutakuwepo na madaktari wasomi wako, lakini Mwenyezi Mungu hajawapatia nafasi ama serikali hajawapatia nafasi ya kuingia kule kutoa huduma. Saa hii wengi wamesoma digrii zao, saa hii wanalalia kama pilo, lakini wewe kama yako imekubaliwa na unalipwa kile kidogo, zingatia hiyo na uweze kuhudumia afya ya mwananchi wa chini ambaye ni kizazi ambacho kitarudi kesho katika miguuni mwako. Hicho ndio kizazi. Kwa hakika hudumieni wale wanaoangamia na muwe na huruma. Kuweni na huruma kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ako na huruma na sisi. Bismillahi Rahmani Rahim, mwengi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Kibali ulichokuwa nacho ni neema kubwa Mwenyezi Mungu alikujalia, na yule ambaye ako na neema ndogo ndogo, pia wewe wa neema kubwa kubwa, muhurumieni, umuhudumieni. Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu mwenye huruma sana. Ninashukuru sana ndugu wapenzi, Mumenisikiza, ninashukuru sana kwa kunisikiza. Siku yangu ya leo, wacha tumalizie hapo na tusonge mbele na tuzingatie haya yote. Wewe mwenye kupuuza puuza ni haki yako. Wewe mwenye kudharau dharau ni haki yako. Wewe mwenye kuongea unayotaka kuongea, kusema kuwa ya kwamba sijavaa kile kiatu, ongea. Mwenyezi Mungu anakusikiza. Ila tuwe na jambo hili ama neno letu la siku ya leo, tuzingatie neno huruma. Tuhurumianeni, tuokoe maisha ya mwanadamu, ya wananchi wa chini. Mungu anayetupatia afya, anayetuepushana na majaribu mengi, anayetupatia uhai, anayetupatia hewa tunayopumua, hatumulipi chochote. Ni mshahara gani wewe unalipa huyo Mungu? Umaiona Mwenyezi Mungu akifanya mgomo yoyote alipwe kwa yale yote anayokutendea? Umaisikia Mungu akagoma hata kujalia afya, hata kujalia uhai? Utamuasi, utamkufuru, lakini yeye atakupatia afya, utakuwa na afya njema, na atakuwa na huruma kwako, na atakuhurumia mpaka siku zako mlizoagana kwa muda ukifika, ili uweze kuondoka hapa duniani. Hukumu utakuja kuikuta kule mbeleni, au mwenyewe ajue vile atakusamehea, kwa sababu yeye ndiyo mwenye anajua ya kesho ya akhera. Sisi hatujui chochote. Kwa hivyo tuchukulie ile kauli ya neno la siku la leo. Neno letu la siku ni huruma. Tuhurumiane, tuhurumianeni kama jinsi ambavyo tungependa Mwenyezi Mungu atuhurumie, atuingize janna, atuweke pali pema peponi. Unakuta hata katika matanga mtu anakufa ni mwizi, amechomwa, lakini anapozikwa anasema rest in peace. Mnamuombea, mnakuwa na huruma. Tumuombeeni Mungu amweke pali pema peponi, na ni muovu. Sasa pia nyinyi mkueni na huruma, muhifadhi uchi wa nchi yenu na muhifadhi wagonjwa, muweze kuwahudumia. Muweni na huruma, muwaweke yani muweke hao wagonjwa life is in peace, muwahudumie, muwape afya njema, ili kesho hii malipo bora Mwenyezi Mungu ndio atawalipa, na kibali ulicho nacho si kwa mapenzi yako, si kwa elimu yako, si kwa ujuzi yako, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo neema ihudumie, itumie vizuri, ukijua kwa ya kwamba malipo yako kwa Mwenyezi Mungu. Ridhikeni na kile mlichopewa, hata kama ni kidogo, shukuruni, muweze kuhudumia watu mkitarajia malipo bora siku ya Kiyama. Ninashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza. Ninasema asanti kwa huduma zenu nyinyi wote ambao mmenisapoti kwa YouTube na kulike na kusubscribe channel yangu na kunitoa chini kuweza kunipeleka juu kwa mapenzi yenu. Ninashukuru sana, si ati kwa sababu nawajua, wengine siwajui, na huenda hata wale ninaowajua hakuna hata like yao hata moja wala subscribe yao moja, lakini kwa sababu mko na huruma na kunihurumia kuweza kusubscribe channel yangu na kunisapoti, ninashukuru sana kwa kunipiga support zenu. Na wale wenye bado mja subscribe, bado mjachelewa, jiunge nami, muwe ni mwenye kusikiza mawaidha yangu. Haipakui ndugu Waislamu wala haipakui ndugu wa Kristo.
Mawaidha yangu ni ya kila binadamu. Ushauri tunashauriana sisi wote, kwa sababu sisi wote ni wanadamu na sisi wote Mwenyezi Mungu ametuumba tuko na udhaifu na lazima tushauriane. Ninashukuru sana. Endelea kufuatilia mawaidha yangu ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa kwa YouTube yangu, akaunti yangu inajiita hivyo, Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wenye mmesubscribe nashukuru sana, na wenye mja subscribe pia mjachelewa, karibuni kwa channel yangu. Fuatilieni channel yangu kwa YouTube, kwa Facebook niko na group bado ni Mawaidha ya Kiislamu, na kwa TikTok pia vile vile. Wewe search tu Abubakar radhiyallahu anhu utaletewa kila kitu. Usisahau kusubscribe, na pia TikTok yangu inakupeleka YouTube direct ili uweze kufikia kile unachokipata YouTube. Mawaidha yote utaipata YouTube, yaani utaipata kwa TikTok. Bado unapoguza tu hiyo akaunti yangu ya TikTok itakuleta YouTube, Facebook, na unapoguza YouTube itakupeleka direct na utapata video zote, mawaidha yote yako YouTube. Ninashukuru sana ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, mama zangu kwa kujitolea kusimama nami. Mwenyezi Mungu pia asimame nanyi katika balaa na matatizo zenu zote, awahudumie wagonjwa, awaponye bila ya matibabu yoyote, wadhaifu Mwenyezi Mungu awape nguvu kwa idhini yake. Ninashukuru sana ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, ama neema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi. Shukran.